Bwana Semfuko, mambo vipi ndugu?
Safi safi kaka.
Uko vizuri?
Alhamdulillah niko salama.
Poa poa kaka, unafunga nini?
Hamna, niko sawa kaka.
Sawa, umejisikiaje ndugu yangu kufika hapa Egypt Ismailia?
Nimejisikia furaha sana, nimejisikia furaha sana kujiunga na timu, maana tulikuwepo Tanzania, kwa wachezaji wengine walitangulia, na sisi ni wachezaji wa kundi la pili, so tumefurahi kuungana na wachezaji wenzetu.
Ulishawahi kufikaga hapa?
Hapa sijawahi kufika kusema kweli.
Walau kwa uchache, kwa siku ambazo umekuwa hapa, umeonaje mazingira ya hapa, hali ya hewa, kulivyo, kumekuvutia, kuja kuvutia, kwa nini na vitu vya namna hiyo?
Kusema kweli hapa ni pazuri, kwanza wachezaji wenzetu wametupokea vizuri, makocha, viongozi, kusema hali ya hewa hapa ni nzuri sana na mazingira yako vizuri, tunaweza kufanya mazoezi vizuri. Kiukweli yani hapa kuko safi kabisa.
Kwa mazingira jinsi yalivyo hapa, panafaa kufanya maandalizi ya msimu mpya kwa maana pre-season.
Ya, sahihi panafaa kwa sababu viongozi wetu wameona na wamechagua, ni sehemu nzuri na makocha wamekubali, na sisi wachezaji tunafurahi pia kufanya mazoezi hapa.
Sawa, tuanzie kwako Semfuko. Walau kwa uchache utueleze historia ya maisha yako ya soka yalianzia wapi hadi unapata nafasi ya kusajiliwa na Simba.
Kusema kweli mi maisha yangu ya soka yalianza chini. Ya, alianza katika club moja ya Tanga, ilikuwa chini kabisa, inaitwa Real Pindi. Real Pindi. Hiyo ndo klabu yangu ya kwanza kabisa kwenye mambo ya soka, mpira huu ambao nilikuwa kwenye mpira kama karatasi, ila tukahama kwenye mpira wa gozi. Hiyo ndo klabu ambayo ya kwanza kabisa mimi ndo iliona kipaji changu na ikanisajili katika ile timu, maana ile timu ilikuwa katika ligi ya wilaya. Na tukafanikiwa kucheza pale ligi ya wilaya kama mwaka mmoja hivi. Lakini hatukufanya vizuri sana. Mimi kuna timu nayo ikaniona nzuri kabisa inaitwa Majengo. Baada ya kutoka pale Rawalpindi nikaenda Majengo. Majengo ambayo ni timu ambayo pia alikuwepo kapteni wa Tanzania Mwamnyeto, amecheza katika hiyo timu. Hiyo timu ikanisajili na pale pia nikajifunza vitu vingi sana. Nikapokelewa vizuri na kocha anaitwa Shabani Bakari. Huyo kocha ndo alinisaidia mimi pia kunitoa pale Majengo kunipeleka Coastal Union. Ya, safari yangu ndo ikaanza kuwa kubwa hapo nilipofika Coastal Union.
Sawa. Maisha yako wewe ya soka Coastal ilikuwa muda gani, ilikuwaje na unaamini hicho kilikusaidia kwenda kupata mpaka nafasi ya kusajiliwa na Simba?
Ya, nakumbuka Coastal Union msimu wangu wa kwanza sikufanikiwa kupata nafasi sana, lakini maana Coastal Union mimi nilisajiliwa kwa kupitia trial. Yule kocha ambaye alikuwa Majengo ndo alikuwa kocha wa Coastal Union pia wa under 20. So tulivyocheza Majengo akaona kipaji changu akavutiwa, akaniambia basi twende tukajaribu Coastal Union, unaweza ukapata nafasi ukacheza. Ya, kipindi kile nakumbuka ile trial ilikuwa ya timu kubwa ile, ilikuwa ya under 20. Tukatoka pale Majengo tukaenda Coastal Union kufanya under 20 ya timu kubwa. Tukafanikiwa, kocha alikuwa Mgunda, tukafanikiwa kupita katika ile trial. Nilipita mimi nikadhani kama nimesajiliwa timu kubwa, lakini sikujua kama mimi baadaye nikaja kusajiliwa under 20, maana nilionekana mdogo bado, lakini nilifanikiwa kupita katika trial ya timu kubwa. Ndio pale maisha yangu yakaanza hivyo, nikawa najipa matumaini kwamba nishasajiliwa under 20, sasa inabidi ni focus, nipambane, nipate kucheza timu kubwa.
Sawa, unajua Semfuko, kila mtu anapocheza au kwenye maisha ya kutafuta haswa ya mpira, kuna vitu wanakutana navyo, kinaweza kawa kimemkatisha tamaa akasema ni mpira sitaki tena. Lakini pia humo ndani kuna vitu anaweza kukutana navyo akasema da, si kwa nini nilichelewa kucheza mpira. Wewe kwako matukio gani ambayo unayakumbuka na utuelezee pia?
Mimi tukio ambalo nalikumbuka zaidi ni kipindi ambacho kile tumesajiliwa under 20. Nilikuwa na hamu sana kutaka kucheza kiukweli. Lakini kila kocha namjua, nimetoka naye mbali, nimeshakuwa naye timu naye Majengo, lakini nilipofika pale Coast maisha hayakuwa kama vile nilivyodhani Majengo, maana kocha si ni kocha ambaye namjua, nikadhani mimi mambo yatakuwa lakini kusema kweli pale mambo yalikuwa magumu. Nadhani kocha alikuwa anatufundisha. So kila utakapoona kama mtu uko naye unaweza nafasi itakuwa rahisi. Kusema kweli msimu wa kwanza ukuwa mzuri sana kwangu mimi, kwa sababu mimi nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza pale kucheza Coastal Union under 20, na kulikuwa na wachezaji wengi tofauti tofauti wakubwa wazuri tuliwakuta pale, lakini hamu yangu ilikuwa kucheza, yani kufika pale nicheze moja kwa moja, lakini haikuwa hivyo. Nilihitaji kuvumilia, kupambana, kuamini kile unachokuambiwa na mwalimu wako kwamba nafasi itakuja na utacheza. Ya, hicho kipindi kwangu kilikuwa kigumu, lakini Nilipambana na nikamwamini mwalimu, kweli sawa anachosema kwa sababu ni mwalimu, ngoja tuone itakavyokuwa. Inshallah mambo yakawa mazuri. Msimu wa pili nikapata nafasi ya kusafiri na timu kuja mpaka Dar es Salaam kucheza katika mashindano ya under 20.
Sawa. Kuna tukio baya lolote ulikutana nalo kwenye maisha ya mpira?
Tukio baya.
Au mambo yalikuwa fresh?
Tukio baya sijakutana nao.
Hujawahi kukimbizwa kwenye ndondo cup huko ya Tanga huko?
Nakumbuka Tanga mimi kwenye maisha yangu ya mpira ilikuwa ni kusoma na mpira.
Okay.
Kusoma na mpira, ila yani kusoma na mpira ndio kwa kidogo napata tabu sana, maana nilikuwa napenda sana mpira. Lakini mzee wangu, unajua wazee wanaamini sana kwenye kusoma na kitu sahihi kweli kuamini mwanangu, kwa sababu mpira ulikuwa hauna ile opportunity kubwa sana kusema mwanangu, hapa mpira utanyoka tu hivi, atafanya hivi, atafika hivi, atafika hivi. Kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kusoma ndio ilikuwa changamoto sana, mzee wangu alikuwa tunakimbizana naye sana katika mambo hayo.
Kusoma na
Lakini mzee wangu nashukuru alikuja kunielewa nilipomaliza form 4. Yeah, akaniachia uhuru mwingi sana, pambania unachokipambania.
sawa. Tuje hapo sasa, ilikuwaje ukapata nafasi ya kusajiliwa na Simba? Utueleze ilikuwaje, lakini pia utuambie ile siku ile, pengine kama unapokea simu au unapewa taarifa na mtu kwamba Semfuko Simba anakuhitaji, wewe kwako ilikuwaje? Kuna watu walishindwa kula, kuna wengine hawajalala, kuna wengine walifikiri muda uendi, yani kila mtu ana cha kwake. Wewe utuambie kwanza ilikuwaje ukapata nafasi, lakini siku uliopewa taarifa.
Kusema kweli Simba ni timu kubwa, na ukubwa ulionekana pale nilipoenda kupeleka salamu nyumbani kwamba mimi nahitajika na Simba.
Kwanza ilikuwaje siku unapewa taarifa? Tuambie nani alikupigia, kama unaweza ukamtaja au nani alikupa taarifa, ulikuwa unafanya nini? Kwa mfano, kuna mchezaji mmoja yeye alishindwa kula kabisa. Kuna mwingine roommate wako yeye hakulala, yani aliambiwa kesho tutakupa taarifa vizuri. Huo usiku yani hakulala, alishika simu hivi muda wote anakaa nayo. Na matukio mengine ya namna hiyo. Wewe kwako ilikuwaje?
Mi kusema kweli nakumbuka nilikopo mazoezini, si ligi ilikuwa ishaisha. Nilikopo mazoezini pale, tunafanya mazoezi pale Majengo. Majengo pale ni ambayo akademi imekutukuza. Nilivyotoka pale nilikuwa na namba ya kiongozi mmoja hivi wa Simba. Nikaona miss call yake. Kuona miss call yake mimi wanampigiaga sana, maana akikupigia yule anakuwa nikaona nimpigie, nikaa nampigia, akaniambia bwana mdogo wangu kuna nafasi imepatikana. Nikamwambia nafasi gani? Akaniambia nafasi ya Simba Sport Club. Nikamwambia sawa. Sawa, nikamwambia mimi moja kwa nikamwambia tunafanyaje?
Wewe unafanyaje?
Tunafanyaje? Sikutaka kufikiria kama nina kitu gani kitu. Tunafanyaje? Akanambia tulia kwanza mdogo wangu.
Una pressure.
Tulia, mimi nimekujulisha na nimetaka wewe pia ufanikiwe kucheza Simba, kwa hiyo tulia mdogo wangu. Mimi nikawa namuuliza maswali hivi bwana, kwa hiyo itakuwaje hapo kwa hapo? Akanambia wewe tulia, usiwe na pressure na nini, kila kitu kitaenda sawa.
Wewe unataka kile kitu kiishi hapo hapo yani muda huo huo yani.
Mimi kana namuuliza bwana atakuwaje, majibu atakuwa vipi, Simba hivi bwana, Simba na watu hivi. Nikaa ananiambia nitulie sana. Kwa hiyo nikatulia. Baada ya pale sijakaa kama dakika nyingi nikapigiwa simu na Coastal Union. Du, alipopiga simu na Coastal Union na mwenyekiti ndio nikajua kabisa kwa maana hapa Simba serious bana. Mimi sasa mwenye nikaa ndo na si mwenyekiti akaniambia mdogo wangu, kile ulichokipambania sasa kinaonekana.
Mwenyekiti alikwambiaje?
Kipindi tunaambia tulieni, pambaneni. Kwa hiyo Simba bana ametuma huku barua. Ni wewe sasa kuhitajika kufanya mazungumzo. Sasa mimi haraka yangu nilikuwa nataka kujua bwana vipi, kesho wanachelewa, hawanambia nipige simu.
Muda ule ule.
Nilikuwa nahitaji kupigiwa simu kila siku kwamba nijue bwana siku hii haipiti bila kwamba jambo la Simba. Siku haipiti bila kwamba jambo la Simba bwana, mimi nataka niambe jambo la Simba kila siku mpaka litimie. Ndio hivyo, kana pressure, siku haipiti bila kusikia jambo la Simba, sio ni sawa. Nikaa nampigia kocha, ongea na mwenyekiti, vipi umefikia wapi? Vipi? Kwa sababu mimi nilikuwa na mkataba bwana, kwa wewe bwana, wao nilikuwa nawasikiza sana. Ndio hivyo nikaambia bwana, fanyeni jambo bwana, kama kupata tupate sote. Hii ni timu kubwa na kila mtu anatamani kucheza Simba. Bwana ikawa hivyo. Sasa taarifa zikawa zinaenda taratibu taratibu. Mimi kufika nyumbani kwanza sikumwambia mama yangu kwanza. Nilitulia kwanza sikumwambia. Lakini nikakaa, nikaona hapa nikumwambia mama itakuwa sio sawa bila kumwambia mama yangu. Kwa sababu wao wananiambia dua kila siku nipambane nini jambo liende. Mimi taarifa nilipopeleka kwa mama, kwanza mama mwenyewe alishtuka. Kama dua, yani hiyo siku hiyo nilipomwambia mama yangu, mama bana kuna taarifa hizi Costa wamesema, maana mimi ndo nawapelekea taarifa, hawawezi kujua chochote.
Hebu tuhadisie ilikuwaje?
Nikamwambia mama bana kuna taarifa hizi zimekuja bana, Simba mimi wananihitaji.
Mamangu kwanza akasema ni kweli. Lakini dadangu alikuwa pembeni, dadangu pia akashtuka, ni kweli. Jambo la muhimu. Babangu naye akaja pale akasema ni kweli. Jambo la, ila mama pale pale yani huwezi kuamini. Akachukua mswala akaswali sana.
Hapo hapo.
Hapo hapo yani, maana mamangu mimi ni mtu wa dini sana. Dini sana.
Hongera sana.
Akasema mwanangu, hii ni nafasi, ngoja na mimi niswali hata raka ngapi, alafu utakuja kuniambia vizuri. Kweli basi.
Yaani hujamaliza kumuelezea.
Sijamaliza hata kumuelezea mamangu, kweli akachukua mswala akaswali pale ndani, mimi kana namsubiri ili nimwambie vizuri. Nilikuwa nikamwambia baba, amekuja opportunity baba, mimi natakiwa na Simba. Hivi na hivi, ni viongozi gani hao wamekwambia? Naambia ni kiongozi kabisa wa Coast, kwa sababu jambo likienda Coast ni jambo ambalo la kweli, sio la uongo. Basi mwanangu, itakuwa jambo la muhimu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia jambo litatimia, na sisi tutazidisha dua ili mambo yawe sawa. Maana mamangu ananipenda sana na babangu ananiambia sana dua. Kwa hivyo mwambia vile walifurahi sana, ikawa na wao kila siku na kila ikifika asubuhi lazima mimi waniambie umefikia wapi, umefikia wapi, kwa sababu hao ni watu wa kwanza ambao wanataka ufanikiwe. Ya, na Simba ni timu kubwa, ukionyesha kidogo wanazidi kufanikiwa zaidi. Ya, kwa hiyo ndio wao walitaka sana nafasi. Wao walikuwa wananiambia dua sana. Kwa hiyo kwao ilikuwa jambo kubwa sana. Wao walikesha kufanya kila kitu ili mimi nifanikishe hili jambo.
Sawa, hatimaye sasa siku ndo unaanguka pale bwana, jambo limeisha, nini ilikuwaje pia?
Kipindi jambo limeisha, mimi nilikuwa nahitajika Dar es Salaam. Kwa kipindi naambia mama, bwana, kesho mimi nataka niondoke nikasaini. Nakumbuka tuliondoka usiku mwingi. Tuliondoka usiku mwingi. Mimi mwenyewe sikulala, tuliondoka kama saa 7. Mimi mamangu kama nilivyokuambia ni mtu wa dua sana. Nadhani tulikaa sana ukumbini kuomba Mungu, kuomba Mungu kama mamangu, maana hajui sana mpira. Hajui sana, lakini alitaka mimi nifanikiwe kwa sababu anaona watu wenye mpira wanafanikiwa. Kwa hiyo akaona hii ni opportunity ya mwanangu mimi kufanikiwa. Kwa hiyo mama aliomba sana dua. Tulikaa sana hata kabla ya kuondoka, tulikaa kama masaa 4 ukumbini kama tunapiga dua ili tuondoke salama, tukifika salama jambo liwe wakubaliane mambo yawe sawa. Kwa sababu mamangu hajui mambo ya mpira.
Hongera, umesisimua ndugu yangu.
Asante sana.
Kaka haja kusisimua ndugu yangu. Unasisimua sana ndugu yangu je. Okay, sasa kwa umesaini jambo limekwenda vizuri.
Asante sana kaka. Ya, alhamdulillah.
Sawa, siku unatambulishwa sasa. Semfuko bwana, wewe ndio mchezaji mpya wa Simba pale kwenye postgram, kwenye post pale Instagram ya Simba, Twitter, sasa X, mitandao ya kijamii, si kuna YouTube, si nini. Wewe kwako ilikuwaje? Simu zilikuwa nyingi, ilikuwaje? Yaani uliipokeaje ile yale maisha yalibadilika hiyo siku au ilikuwaje?
Kipindi natambulishwa mimi kusema kweli sikulala.
Siku unatambulishwa.
Sikulala. Nilivyoambiwa jambo mara niliona kwenye Simba hapo. Ya, niliona kwenye mtandao kwamba watu tofauti tofauti viongozi wa Simba kama Ahmed Ally alipost ile jambo kama ni dakika kadhaa zimebaki mchezaji kutambulishwa. Hata mimi nyumbani kwetu walikuwa na hamu sana, walidhani mimi lini nitatambulishwa.
Twende hapo nitakwambia.
Ya, walikuwa na hamu sana, walidhani lini mimi nitatambulishwa. Maana simu zilikuwa nyingi, nitatambulishwa lini? Niliambia nimeshapiga picha, msiwe na wasiwasi muda wote, inshallah mimi nitatambulishwa. Kiukweli mimi sikutaka kusubiri, maana nilikuwa nasubiri sana, lakini kuona naona huyo hivi, naona nani hivi, kwa hiyo nikaona jambo lile ikaekwa ile post ya mama ile. Hello mama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hivyo ile post ya mama nikajua kwamba hili ni jambo langu.
Ndio mimi
Hivyo ile post ya mama nikaona hili kweli ndio jambo langu.
Ulimpigia mama pale bwana, kumbuka.
Mimi sijampigia, lakini mama alikuwa alitaka kumpigia, lakini yeye ndo alinipigia mimi. Mwanangu ni sisi hawa. Zamu yetu Wao walikuwa pooni kabisa kwa sababu wao nawezani ndio watu wa kwanza wataka mimi nitambulishwe sana.
Mpigia yeye sasa, yeye alikwambia.
Wao walikuwa pooni, wao wakanipigia, mwanangu jambo letu twaona sisi.
Walijuaje kama mwingine je?
Waliona katika mitandao.
Kama mwingine ndo tulimfanyia vile.
Tulipiga simu wakati tunafanya yale yeah, tulipiga simu, content yetu ilikuwa na simu, kupiga simu.
Nakumbuka tulikuwa wote. Simu
Kwa hiyo wakadhani moja kwa moja ni wao kwa sababu sauti anazijua. Sauti yake alisikia mama akasema ni mimi huyo.
anajua.
Nadhani mwanangu jambo letu ngoja tusubiri muda ufike. Kusema kweli walisubiri na mimi pia nilisubiri na muda ukafika. Nikapandishwa kwenye posti ya Simba, posti ambayo sikutegemea katika maisha yangu. Sijawahi kupata nafasi kubwa kama hii katika maisha yangu ya Simba kuniamini, kunisajili, sijawahi kupata. Kikweli na hadi kufikia hapa ni kweli watakuwa waamini unachokifanya, waamini una imani na unachokifanya. Kusema kweli nilishukuru sana, nilishukuru sana kuona vile nilipandishwa katika timu kubwa. Nilifurahi sana sikulala mimi mwenyewe ile siku. Nikaa na kesha kuangalia sana.
Unaangalia tu ile picha, yaani unaiweka unaiangalia.
Niliangalia sana. Yeah, niliangalia sana ile picha.
Niliangalia sana kwa sababu mimi mwenyewe sikuwahi kupata hata like za vile. Ile kweli yani ni timu kubwa Simba. Yeah, nilifurahi sana. Yeah.
Nyumbani ilikuwaje?
Nyumbani ilikuwa shangwe, shangwe. Nilipigiwa sana simu nyingi. Yeah, nilipigiwa simu nyingi na baba, mama. Walikaa kwa pamoja wao pia wakakaa wanasubiri. Yeah, nilipigiwa simu nyingi, walifurahi, mwenetu umepandishwa, tumekuona. Basi mwenetu akapambane, huo mwanzo usiwe mwisho. Apambane mtoto wetu. Walifurahi kwa sababu mama alifurahi zaidi, yani hakuamini kama lile jambo yeye atashirikishwa yeye. Na yeye sio mambo mpira ala yeye, lakini imani yake ilikuwa imezidi kuwa kubwa zaidi. Alifurahi sana.
Sawa, hongera Semfuko. Sasa turudi kwenye maisha sasa yenye ya tangu umekuja Simba. Simba imekubadilishia maisha kiasi gani wewe binafsi?
Kusema kweli sijawahi kupata nafasi kubwa kama hii. Simba imenibadilishia maisha nafasi kubwa sana. Kubwa sana. Hata vitu nilivyokutana navyo hadi mpaka hivi ni vikubwa sana. Sikuwahi kufikiria kama nitakutana navyo kwa wakati kama huu. Ya, nilidhani nitapata msoto mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua amenileta Simba na hii nafasi ni kubwa sana kwangu. Kwa hiyo mimi nina furaha sana, na furaha sana kufika hapa.
Pengine unaweza ukavitaja au ukakitaja au viko ndani.
Hivyo vitu ni tofauti na kule nilipotoka, ni tofauti, ni undani wangu zaidi, lakini mimi nina furaha, yani kufika tangu nifika hapa ni vitu vikubwa nimekutana navyo, sio vidogo, vote ni vikubwa. Yeah.
Sawa. Wachezaji wenzako wamekupokeaje tangu siku ya kwanza unafika kama mchezaji mpya, timu ikiwa daa, lakini pia mmepokewa tena kwa mara ya pili tukiwa hapa Ismailia Egypt?
Ya, wachezaji wenzangu wamenipokea vizuri, wamenipokea vizuri na ni watu wazuri, hamna mtu mbaya hata mmoja. Kila mtu unaongea naye vizuri, unasalimiana nao vizuri. Ya, wanakupa moyo, pambana, hii ni timu kubwa. Na wewe pia umefika hapa si mchezaji mdogo tena, ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo focus kwenye malengo yako, zingatia unachoambiwa na mwalimu, fuatilia kila mwalimu anachotaka, utafanikiwa. Ya, wewe pambania jina lako na pambania club.
Benchi la ufundi limekupokeaje? Linakuambia nini? Kocha mkuu Fadlu nimekuona amekuwa akizungumza na wewe katika nyakati tofauti tofauti. Nini kikubwa ambacho anakuambia kuanzia out of the pitch na ndani ya uwanja pia?
Kocha ni mtu mzuri sana. Kocha amenipokea vizuri, ameniambia vizuri kabisa kwamba wewe ni mchezaji mzuri na wewe mchezaji mwenye kiwango kizuri, unatakiwa upambane. Umefika Simba, ni timu kubwa, ni timu ambayo utapata pia opportunity wewe kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo hii ni timu kubwa, ishi na watu vizuri, fuatilia malengo yangu ninayotaka, utafanikiwa na utaweza kupata nafasi vizuri.
Sawa. Semfuko, kwako wewe ni eneo gani huwa unajisikia raha kucheza? Kiungo wa kushambulia namba 8 au namba 10 au kiungo wa ulinzi namba 6?
Mi eneo ninalofurahia sana ni kiungo wa ulinzi. Kiungo wa ulinzi nafurahia sana eneo hilo.
Sawa. Katika timu yetu hiyo nafasi ina wachezaji ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara. Yusuf Kagoma yuko hapo, amekuwa akicheza hilo eneo, na wachezaji wengine pia mwalimu ambao hupenda kuwatumia kwenye hilo eneo. Kwako wewe ushindani wa kuwania nafasi ya kucheza unaozungumziaje ukilinganisha na timu yetu ilivyo kiujumla, lakini pia position ambayo wewe unacheza?
Kiukweli wachezaji waliokuwepo ni wazuri, wote ni wazuri na afu kiukweli watu wote na waliokuwepo nawafahamu na pia ni Watanzania wenzangu. Kwa hiyo mimi kinachohitajika ni kupambana, kupambana kumshawishi mwalimu ashawishike na mimi ili anipe nafasi na mimi kama alivyowapa nafasi wenzangu. Kwa hiyo mimi kinachotakiwa ni kupambana. Wachezaji niliowakuta ni wazuri wote na nadhani ni watu wazuri pia, nadhani watanipokea vizuri pia.
Watu wanaona kama Semfuko mchezaji mdogo, bado mdogo. Niona unaliona hivyo na unalichukulia kwa hivyo?
Wanavyoona udogo wao sio mimi. Mimi ndo najijua nikoje. Wanavyoona picha ya udogo au picha ya ukubwa, mimi ndo najua mazingira yangu yakoje na focus yangu ikoje na upambanaji wangu uko vipi. Najua energy yangu mimi iko vipi. Kwa hiyo wao waache waseme kama mimi ni mdogo, lakini tutashow tutakapo nafasi uwanjani, tutaonyesha kwamba ni udogo unaweza kucheza na ukubwa pia unaweza kucheza. Kwa hiyo ni nafasi tutapatikana inshallah, tutapambania namba.
Sawa. Semfuko, Simba ina malengo yake au matarajio yake. Tarajio mama ni kufanya vizuri kwanza kwenye michuano ya CAF. Ukiwa kama mchezaji ulivyoiona timu yetu ilivyo, Tunaenda kucheza Champions League, unaona tunaweza kufanya vizuri na kufika hatua za juu zaidi msimu huu kulinganisha na kikosi chetu na maandalizi ambayo tayari tumeshaanza kuyafanya?
Simba ni timu kubwa, nazidi kusema, na Simba ni wachezaji wakubwa. Nakumbuka alichofanya last year ni kitu kikubwa pia kufika katika finali ya Confederation Cup. Kwa hiyo huwezi kubeza, ni wachezaji wakubwa sana. Kwa hiyo mpaka kufika nafasi ile kweli ni timu ambayo ina wachezaji waliokamilika na wana kila kitu. Kwa hiyo nafasi hii nadhani ni raundi nyingine tunaweza kupambania, kusema kweli tunaweza kupambania kwa sababu wachezaji wengi ni wazuri. Kwa sababu miaka yote Simba haifanyi vibaya kimataifa. Ni malengo tu kutimia, kilichobaki ni malengo kutimia. Nadhani nafasi hiyo ipo, kupambania zaidi timu kimataifa ipo.
Sawa. Miongoni mwa malengo ambayo tunayo pia msimu huu ni kutetea mataji ya ndani. Ligi kuu ya NBC, kwa ushindani ambao umeuona, tuna nafasi ya kulitetea, tuna nafasi ya kuwania hilo kombe.
Nafasi nadhani ni kubwa, ni kubwa sana. Ni kubwa kwa sababu Simba kila msimu huwa inafanya vizuri. Nafasi ni kubwa na raundi hii nadhani nafasi itakuwa kubwa zaidi. Kwa sababu usajili uliofanya, commitment ya wachezaji, upambanaji unaonekana, watu wana focus, watu wamekaa katika malengo yao na mipango iko hivi, iko hivi ya kocha. Kwa hiyo nadhani malengo ni makubwa sana. Malengo makubwa sana na ubingwa unaweza kupatikana kwa njia yote katika raundi hii.
Sawa, tuna mashindano mengine ya ndani. Kombe la Mapinduzi kama tutaenda kushiriki msimu huu, lakini pia Kombe la Muungano kama tutaenda kushiriki msimu huu. Tuna CRDB Cup kwa maana FA, tuna Ngao ya Jamii. Hiyo michuano minne kama tutashiriki yote. Tuna nafasi pia ya kutoa hayo mataji.
Ya, nafasi ni kubwa, nafasi ni kubwa kwa sababu Simba anashiriki katika mashindano yote aliyoyataja. Kwa hiyo nafasi ni kubwa na Simba ni klabu kubwa na ina wachezaji wazuri. Nadhani itapambania kila kombe ili ifanikiwe kuchukua na kufurahisha mashabiki wa Simba. Nadhani nafasi ni ipo, ni kubwa sana. Ya, kila kombe tunaweza kuchukua. Ya, nafasi ni kubwa.
Sawa. Wewe kama mchezaji wa Simba una malengo yako ambayo umejiwekea, pengine ni nafasi ambayo unaweza ukatuambia na ukatueleza kwamba mimi na malengo haya na haya na haya kwenye muda ambao nitakuwa Simba.
Mimi malengo yangu ni makubwa, malengo yangu ni makubwa tangu niko mdogo. Nilikuwa na malengo makubwa sana, lakini malengo hayo yanahitaji njia ili wafikie. Nadhani nimepita katika kategori tofauti tofauti, ndogo mpaka kubwa, sasa hivi ni katika klabu kubwa ya Simba. Na Simba ni klabu kubwa kweli na inatoa wachezaji wengi wakubwa wazuri tu, tunaona walivyofanikiwa. Kwa mimi malengo yangu ni sasa hivi nipo Simba, malengo yangu ni kupambania Simba ifikie katika hatua zake kubwa ya kile iliyojiwekea, na pia ni malengo yangu mimi kufika katika sehemu kubwa, lakini sehemu hiyo ni kupitia Simba inipe opportunity kubwa ya kupambana mimi ili nifike mbali.
Sawa. Mashabiki wa Simba wanatamani kujua mnazungumza nini huku wachezaji kwenye kipindi hichi cha maandalizi kuelekea msimu ujao, msimu wa kimashindano.
Nadhani wachezaji hawana mazungumzo mengi sana. Mazungumzo ni kuhakikisha tunapambania timu, tunaifia timu katika kila kombe ili mashabiki waweze kufurahi na viongozi waweze kufurahi. Nadhani malengo ni haya, kuipambania timu.
Sawa. Kabla hatujaja huko mwisho, tuna tamasha kubwa la Simba Day. Pengine hebu zungumza na mashabiki wa Simba waje kwa wingi, wafike nini, vitu vya namna hiyo kuelekea kwenye hiyo siku kuu ya wana Simba.
Kiukweli hata hilo jambo mimi nilikuwa nalifikiria sana kipindi nasajiliwa. Ya, kwa sababu haijawahi kutokea katika maisha yangu, haijawahi kutokea kukutana na tamasha kubwa katika maisha ya mpira. Nadhani tamasha la Simba Day ni tamasha kubwa sana. Ilikuwa tamasha hilo naliona tangu nipo mdogo. Naliona wachezaji tofauti tofauti wanatambulishwa, naona vibe ya mashabiki, naona furaha ya wachezaji pale. Hakika hiyo mi kwangu naona itakuwa jambo kubwa sana pia. Ni ndoto yangu ya uwanja unakuwa umejaa wote. Yaani na feel yani kabla hata sijafika siku ya tamasha nijue ni itakuwaje. Nawaza sana hiyo siku pia kwa sababu ni siku ambayo ya furaha kwa siku ya Simba Day. Kwa sababu ni furaha sana kutambulishwa pale nadhani. Ya, kiukweli mashabiki wakate tiketi itakapotangazwa tu kama tarehe fulani itafanyika jambo, wawe na moyo kukata tiketi, waje kwa wingi uwanjani, waone wachezaji wao, waone usajili wao, waone timu yao itakavyocheza, wafurahie sikukuu yao na waje kujifeel proud kwamba hii ndio klabu yao na hii ndio klabu yao msimu huu itakopambania katika makombe yote ya ligi, ya FA, ya Muungano, ili wafurahi na timu yao, waione ndio hii, ili wawe proud na timu yao.
Sawa. Semfuko, nakupa hii mic. Nataka wewe ndo umalize hii interview.
Matarajio na matamanio ya mashabiki wa Simba ni wengi. Naomba nikupe si chini ya dakika moja uzungumze, uangalie kamera pale, uzungumze na wana Simba. Bwana, sisi wachezaji commitment yetu ni kubwa, tunajiandaa vya kutosha, tunaamini msimu huu tutafanya vizuri, tutachukua mataji, tunaamini hivi na hivi, mtu support, mechi za mikoani, vitu vya namna hiyo. Naomba nikupe mic kaka, angalia hapa mbele ndugu yangu.
Mashabiki wa Simba Sport Club, mashabiki wa Simba, mimi ni Hussein Daudi Charles Semfuko. Sisi wachezaji tunatarajia mashabiki mjitokeze kwa wingi katika siku ya Simba Day, na sisi wachezaji tuko vizuri kuwapambania katika kila mechi na kila mashindano. Muweze kujitokeza kwa wingi, mtusapoti katika mechi zetu za away na nyumbani. Hakika bila nyinyi hakuna sisi na sisi hakuna nyinyi. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze mtusapoti katika mashindano yote ya ligi yaliyoandaliwa. Kusema kweli mashabiki ni nguvu kubwa na nyinyi ndio mnaipenda timu yenu. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze sana.